Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Nadhani unakumbuka kabisa jana mapema kabisa ni kwamba kuna video ambazo zilisambaa zikimuonyesha Rayvanny akiwa yuko na Feza Kessy, ambapo watu wakaona kama vile Rayvanny ameamua atumie au apite na upepo wa Harmonize. Kwa sababu gani? Ni kwamba kila kitu ambacho anakifanya Harmonize, Rayvanny anatafuta substitute au anatafuta jinsi ya kumrudia au kurudisha mashambulizi kwa namna moja au nyingine kwa Harmonize, kitu ambacho watu wanaona kama vile Rayvanny anajitahidi sana kutumia upepo wa Harmonize ili na yeye pia awe relevant au trend katika mitandao na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri, Rayvanny alianza kudate na Paula baada ya kuona Harmonize yuko na Kajala. Harmonize ameshoot video na Feza Kessy, kwa kuna rumors kwamba wawili hao wana date. Then Harmonize alivyompotezea kidogo tu Feza Kessy, Rayvanny akamchukua na ameonekana naye yuko studio. So hivyo ndivyo, hiyo ndio sababu ambayo inawafanya watu wahisi kama vile Rayvanny bwana anapita na upepo wa Harmonize. Na sio tu kwamba waliishia kwenye video, hawakuishia kwenye video bwana, kwamba kuishia kwenye video hizo ambazo zilivuja au zilisambaa mitandaoni au zilisambazwa na mwenyewe Rayvanny mitandaoni akiwa yuko na Feza Kessy studio wakiwa wanapiga gitaa na kuimbiana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba ikumbukwe tu kwamba siku hiyo ya tarehe 28 ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa album ya Marioo, album ambayo ina track 17, album inakwenda kwa jina la The Kid You Know, na mgeni rasmi alikuwa ni rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete katika uzinduzi wa albamu hiyo ya Marioo. Na pia vile vile ni kwamba walijitokeza wasanii wengi tu, hata Alikiba pia alikuwepo pale, lakini Diamond na Harmonize hawakujitokeza. Sasa basi ukumbuke tu kwamba Rayvanny bwana kuwakomesha watu wanaona kama vile kumkomesha ex wake ambaye ni Paula, na pia vile vile kuonyesha umwamba mbele ya Harmonize. Basi Rayvanny bwana amekuja na Feza Kessy pale kama date wake, yani as a date ni kwamba Rayvanny amekuja pale na Feza Kessy Mlimani City katika uzinduzi wa album ya Marioo inayokwenda kwa jina la The Kid You Know. Sasa hili tukio bwana limezua headline. Tukio hili bwana limemake headline na watu wengi sana kiukweli wamelizungumzia kweli kweli. Imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend kweli kweli huko mitandaoni baada ya kuonekana Rayvanny akiwa yuko na Feza Kessy. Kuna page hapa ameandika kwamba Rayvanny na Feza Kessy waingia pamoja Mlimani City. Wakasema kwamba Rayvanny na Feza Kessy wameingia pamoja Mlimani City kwenye uzinduzi wa album ya Marioo. Umeona hilo baraa? Ni kwamba Rayvanny na Feza Kessy wameingia pamoja Mlimani City katika uzinduzi wa album ya Marioo. Lakini pia vile vile ni kwamba waandishi wa habari mixa kukanyagana babake. Lakini kitu kingine hapa ameandika kwamba bwana Raymond kaingia na video vixen aliyeshiriki kwenye video ya wimbo wa Harmonize wote. Narudia tena, huyu alikuwa video vixen tu kama Sophie wa Ameloa. Nadhani hapa sasa kuna page ambazo zinamsupport Harmonize. Okay? Kuna page ambazo zinamsupport Harmonize. Sasa page hii hapa ambayo inamsupport Harmonize bwana, wameandika hapa kwamba ikumbukwe, yani wamesisitiza kabisa kwamba ikumbukwe kwamba Feza Kessy hakuwa mpenzi wa Harmonize. Kwa hiyo watu wasije wakadhania kwamba Harmonize amenyang'anywa demu na Rayvanny. Hapana, ni kwamba Feza Kessy yeye alikuwa ni video vixen tu katika ile video ya wote ya Harmonize, kama the same way ambavyo alikuwa bidada ambaye anaitwa Sophie Ameloa katika wimbo au katika video ya Ameloa ya mtu mzima Harmonize. Lakini hii issue bwana imetrend. Hii issue bwana imetrend. Kama ni kwamba Rayvanny intention zake zilikuwa ni kuzungumziwa huko mitandaoni, basi amesucceed, yani amefanikiwa kufanya hivyo kwa sababu ametrend to the maximum. Okay, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba rais wa Next Level Rayvanny alimetinga katika uzinduzi wa album ya Marioo akiwa na Feza Kessy. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wameandika hivyo hivyo kwamba wameizungumzia hiyo issue. Kwa hiyo ni kwamba ni moja kati ya issue ambazo au situation ambazo zimetrend kweli kweli.
Na hata the way walivyokuwa wanaondoka pia video zimetrend vile vile. Hapa kuna mtu hapa ameandika kwamba Rayvanny ameambatana na Feza Kessy kwenye usiku wa Marioo. Kitendo cha chui Rayvanny kuongozana na mrembo Feza Kessy kwenye uzinduzi wa The Kid You Know, yani album ya Marioo usiku wa kuamkia leo ni meseji kwa tembo Harmonize kwamba chui ana uwezo wa kucheza anakochezaga Harmonize, ikiwa ni baada ya kuwepo kwa Insta story kuwa kati ya Insta story kati ya Feza Kessy na Harmonize kuna chochote kinaendelea baada ya kufanya kazi ya pamoja ya video ya wote. Naona mambo hayo. Hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nataka kusema kwamba Rayvanny amefanya hivi purposely au kwa makusudi kuonyesha tu kwamba yeye pia ana uwezo wa kupita sehemu ambazo Harmonize amepita, na ndio maana hata page ambazo zinamsupport Harmonize huko mitandaoni wamesisitiza kwamba mjue tu kwamba jamani, Feza Kessy alikuwa ni video vixen na hakukuwa na mahusiano. Kwa hiyo watu wasije wakaanza kusema kwamba Rayvanny amempokonya demu Harmonize. Okay, turudi tena katika video nyingine hapa. Kuna ushahidi hapa wa video nyingine, lakini kuna mtu hapa ameandika kwamba Rayvanny anafanya yote yale kumkomoa Harmonize na Paula. Umeona mambo hayo? Na kuna video wakati wanaondoka.
Sexy.
Kuna video ambao wakati wanaondoka bwana Rayvanny alikuja na gari ambayo inafunuka juu, yani convertible, na aliondoka hapo na mrembo Feza Kessy.
Hey. Sexy. Hey, sexy. You sexy. Thank you.
Yeah.
Chui fanya hivyo. Sisi wanako. Oa blaza hapa. Bani boy. Wachui.
Yeah. So mambo ndo hivyo yalivyokuwa. Sasa hii issue bwana, tukipita katika comment, tukipita kwenye upande wa comment sasa tuangalie hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza, watu wanasemaje. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana huyu kila kitu anamuiga Harmonize, yani kiukweli anajichoresha tu na koti lake kama yuko Simiyu. Kuna mtu hapa amesema kwamba hapo Rayvanny anaweza kumkomoa Harmonize na Harmonize naye pia anaweza jamaa kula makombo, na sisi tunaweza kujua kwamba wote wame okay, tuishie hapo. Kuna mtu hapa anasema kwamba Harmonize hana time na Vanny kabisa, ila naona Vanny kachoka, anamuogopa sana Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba hana tofauti na matapishi boy, huyu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa ameandika kwamba anatafuta kiki huyu Mnyakyusa na huyo mtu mzima, amshukuru tu Konde Boy maana tulishamsahau muda sana. Haya, kuna mtu hapa amesema kwamba matapishi boy wa Mbeya, Mnyakyusa mwenzangu, alafu Wanyakyusa hatupo hivyo, ameandika hivyo. Huyo anakwenda kwa jina la Ignos Anderson. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Unavyohisi, unahisi kwamba kweli Rayvanny amefanya hivi kwa ajili ya kumkomesha Harmonize, kumvimbia, au amefanya hivi kwa ajili tu ya kiki, au kweli kuna project ambayo inakuja kati yake yeye na Feza Kessy, au kuna mahusiano kati yake yeye Rayvanny na Feza Kessy, au Rayvanny amefanya hivi kwa ajili tu ya kumkomesha pia Paula ambaye ni ex wake, alikuwepo pia katika usiku wa uzinduzi wa album ya Marioo. Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.